Mwanamke mmoja amefukuzwa kijijini kwao na wananchi kwa imani za kishirikina ama uchawi mara baada ya kukutwa akiwa uchi wa mnyama katika nyumba ya jirani, kitu ambacho kimewafanya wananchi hao ama wanakijiji wenzake wamfukuze wakisema kwamba anajihusisha na imani za kichawi ama imani za kishirikina na anawaroga majirani zao. Sasa habari yenyewe ipo hivi. Mwanamke anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 60, mkazi wa kitongoji cha Ipapa kilichopo kijiji cha Isongole wilaya ya Ileje mkoani Songwe, amefukuzwa kijijini hapo na wananchi akituhumiwa kujihusisha na imani za kichawi ama imani za kishirikina. Wananchi hao wamefikia hatua hiyo baada ya kumkuta mwanamke huyo kwenye nyumba ya jirani yake akiwa hajavaa nguo, yupo mtupu, yupo uchi wa mnyama, jambo lililoibua hisia kwamba alikuwa akifanya imani za kishirikina ama uchawi kwa kuwaroga wananchi wenzake ama majirani wake wanaoishi katika nyumba hiyo. Wakizungumza na VOT Media leo Aprili 12, 2024 kuhusu tukio hilo lililotokea saa 8 usiku, baadhi ya wananchi wamesema mwanamke huyo amekuwa akituhumiwa kwa imani za kishirikina ama uchawi kwa kuwaroga majirani na kuharibu vitu vyao kishirikina kama vile mazao na mifugo. Wamekuwa wakikuta mazao hayastawi, yamenyauka, yamekauka, mazao hayapatikani, matunda hawayaoni, kitu ambacho kimewafanya wahisi kwamba mama huyo amekuwa akiwaroga. Lakini vile vile mifugo kama kuku, kuku hawatotoi, mayai yanakaa siku nyingi hayatoi matunda, mayai hayatoi mazalia, mayai ya kuku yanaoza, wakuku wenyewe wanakonda, mara nyingine kuku wanakufa, mara zingine pia vifaranga vimekuwa havikui, kuku unamfuga mwaka mzima bado anabaki kuwa kifaranga, hakui namna gani, kitu ambacho kimewafanya wahisi kuku hao pia wanarogwa. Na baada ya jeshi la polisi kituo cha Itumba kupata taarifa hizo, limefikia eneo la tukio na kumchukua mtuhumiwa kwenda naye kituo cha polisi kwa usalama zaidi. Lakini mwenyekiti wa kitongoji hicho Nelbati Kasekwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na amewapongeza wananchi kwa kujichukulia sheria mkononi, hivyo mtuhumiwa yuko salama chini ya ulinzi wa balozi wa eneo hilo. Lakini polisi pia katika kituo cha Itumba baada ya kupata taarifa imefika katika eneo hilo na kumchukua mtuhumiwa kwenda naye kituo cha polisi kwa usalama zaidi. Yapi maoni yako kupitia hili? Mama huyu mwenye umri wa miaka 60 kuhamishwa katika kijiji hicho kwa imani za kishirikina kwamba amekuwa akiwaloga siku baada ya siku, watoto wamekuwa hawaendi vizuri shuleni, wanaumwa majirani, lakini pia wenyewe wamekuwa hawaishi vizuri, wamekuwa wakipata matukio kadha wa kadhalika, wamekuwa mazao yao hayatoi matunda, lakini mifugo yao imekuwa ikiharibika, yenyewe pia haionyeshi matumaini, lakini maisha katika mtaa huo yamekuwa magumu, watu hawaishi vizuri, hawalali vizuri, wamekuwa wakisikia panya, lakini vile vile paka wakilia usiku kwa sauti za kuogofya kabisa, lakini vile vile wananchi wamekuwa hawana maendeleo, watu wamekuwa hawadumu katika mahusiano ya ndoa, wamekuwa wakirogwa. Yapi maoni yako? Tuandikie kupitia hapa, halafu sisi tutaishi nayo. Langu jina mimi naitwa Mohamed bin Yusuf. Usisahau kuja inbox kuniambia ama kutuambia kama unayo habari ya kusisimua unatamani iwafikie watu wengi zaidi, ili watu wengi zaidi wafahamu, wapate kuijua habari hiyo, lakini vile vile wapate kuelimika kupata habari kemkem kama hizo. Tuandikie moja kwa moja kupitia inbox. Lakini pia kitu cha umuhimu ni kusubscribe, kushare pia video hii ili iwafikie watu wengi zaidi wapate kufahamu, na wewe ujitoe katika lawama ya kukaa na habari kama hizi kemkem bila kuwatumia wenzako. Mtumie mpenzi wako, mtumie baba, mtumie mama, mtumie jirani, mtumie mtu mwingine ili apate kufahamu na yeye aondokane na kutokufahamu habari kemkem kama hizi. Ahlan wa sahlan, tunakupenda sana. Hii ni VOT Media.
Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.